Kutoa haya mafunzo ni kuwajengea uwezo wataalamu wa kilimo, lakini pamoja na wapuliziaji katika kuzingatia kilimo bora cha korosho, ikiwa ni pamoja na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, ili korosho iweze kuzalishwa kwa kuzingatia hizo kanuni kufikia uzalishaji na tija. Kama kwa mfano mwaka huu bodi ya korosho imeweka malengo ya kuzalisha tani 280,000. Sasa bila haya mafunzo ni vigumu kufikia, na ndio maana tunatoa haya mafunzo kwa wataalamu hao ambao nimetaja, lakini pamoja na wakulima, ili waweze kuzingatia hiyo elimu watakayoipata, matokeo yake yakawe ni kuongeza uzalishaji na tija katika zao la korosho, ili tuweze kufikia malengo ya kuzalisha tani 280,000.
Tumekuta kuna mashambulizi ya wadudu waharibifu kwenye zao la korosho. Ukiangalia mkorosho kama huu hapa, kuna mashambulizi ya wadudu waharibifu wa zao la korosho. Tunaona hali ya weusi weusi huu. Kwa hiyo tumeendelea kuwaelekeza namna ya kupambana na hizi changamoto, ikiwa ni kutumia viuatilifu kudhibiti hawa wadudu waharibifu. Wakulima wameelewa vizuri, lakini pia maafisa ugani wameelewa vizuri, lakini na hata hao mablower operator, na wameahidi sasa kuendeleza kilimo cha kisasa na ili lengo lile la uzalishaji wa korosho ambao tunataka sasa uzalishaji wenye tija, lakini pia na korosho ambazo ni bora zinazokubalika kwenye soko, ile lengo linatimia.
Katika halmashauri yetu kuna kata 12 ambazo zinalima zao la korosho, na mnamo mwaka 2017-18 tunashukuru wenzetu wa bodi ya korosho walituletea miche 46,000 kwa ajili ya kugawa kwa wakulima, ambayo ndio mpaka sasa hivi miche hiyo imeshaanza kuzaa korosho. Maafisa kilimo hao kwa kweli wamefurahia sana elimu hiyo, kwa sababu korosho imekuwa ndio kama zao ambalo linafufuliwa kwenye halmashauri yetu.
Wakulima wengi halmashauri ya Morogoro vijijini wana mwitikio na wanapenda kulima zao hili, lakini changamoto kama nilivyoeleza hawajawezeshwa. Tungeipenda serikali ilete pembejeo, ilete mbegu bora, ilete mbolea ili wawezeshe wakulima kwa ajili ya kuwa na moyo wa kuendelea kulipenda hilo zao la korosho linaloongeza pato kubwa la taifa.
Nimepata faida kubwa sana kwa sababu yale ambayo nilikuwa siyajui sasa hivi nayafahamu, na nikiondoka hapa nitakuwa mwalimu mzuri kwenda kuhamasisha wenzangu kule, kwa sababu mara ya kwanza kabisa kabla sijapata mafunzo hayo, mimi wakati wa kupulizia naona nilikuwa napiga dawa mpaka mkorosho ule unalowana, kitu ambacho kumbe ni tofauti kabisa na vile nilivyokuwa nawaza. Inataka nani ukungu tu au mande mande, na sio kulowesha yote, ule unakuwa ni uharibifu wa nani ndio.